Christmas ndio hii na inakuja na sanduku 12 na watatu wenye wako na bahati ya kufika hapa. Madam, majina ni nani?
Viki.
Kutoka wapi?
Kapsoit.
Big man.
Yeah.
Majina nani?
Kamau Peter.
Kutoka wapi?
Kabiria.
Aha. Majina nani?
Mercy Wavinya.
Kutoka wapi?
Kitui.
Wavinya, Peter na Viki. Hapa ndani nimewekea meko na inakuja na pan ya chapati. Hapa ndani nimewekea mchele kilo 22 na jogo ngapi? 2. Hapa ndani nimewekea 10,000 Kenyan shillings. Hapa ndani sijasahau school fees ya 30,000 Kenyan shillings. Hapa ndani iko 100,000 kwa sanduku moja, alafu 100,000 kwa sanduku ingine. Sanduku mbili ziko na 100,000. Nawapatia fursa mtoe one of these boxes. Nyinyi wenyewe ng'oweni sanduku mnataka. Sikizaneni.
Namba gani toke?
9. 9 zilikuwa imecheza last.
Mnataka sanduku gani toke?
Number 9.
Sema kweli. Wanasema wanataka namba 9 itoke. Fungulia watu pazia. Namba 9 itoke. Mimi ni nani nikatae? Wametoa wenyewe. Mnajua mmetoa nini?
Ah.
Na natamani kufika hapo wa kwanza kuja jichagulie moja kati ya sanduku zangu 11. Na anakuja wa kwanza. Mercy Wavinya, kuja hapa, kuja hapa. Kutoka wapi?
Kitui.
Kitui.
Ah.
Mercy.
Yes.
Christmas umesema unatamani kuwe aje?
Kuwe fiti.
Ikuwe fiti kabisa, si ndio? Na kwa nini umetoa namba 9 kama ulikuwa unataka Christmas ikuwe mzuri? Hiyo kitu nafikiri hakuna. Ndio iko hapa ndani. Oi. Mmetoa mandazi yangu nyinyi. Mumeitoa. Natoa pesa na uchungu nikikwambia hii ni ngapi? Elfu ngapi? 10. Wewe 30,000 nimeweka kwa mkono yako. Hii ni 100,000. Naweka. Hii ni 100,000 nyingine naweka. Umetoa ndoo yangu ya mandazi wewe. Kuna haja nikuchagulie sanduku ingine ama nikuache hapo?
Mimi naona tu ni kama nikae hapo.
Unaona tu ukae hapo. 1 2 3 4 5. 5,000 Kenya shillings. Utaichukua ama utakuwa ma?
Wacha nikae hapo.
5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Nikusaidie?
Wacha nikae hapo.
Utaki hii msaada yangu? 6,000. Hautaki bado usaidizi? Na 7,000. Na 8,000.
Ah.
Oh, yeah. Toka kwa hiyo sanduku. Na 9,000. Unajua saa nyingine mtu kama hana bahati, hata ufanye nini hawezi bahatika. Nataka nikutoe kwa hizi boxes. Sawa? Nikupatie kitu niko sure nayo, sawa? Wacha nikupatie tu zawadi uende nayo, sawa? Kuna zawadi iko hapa ndani. Na kitu naniambia ni zawadi mzuri kushinda hizi zawadi ziko hapa, hata hii pesa. Utaendelea ama utaichukua uende uachane na hizi vitu?
Afadhali niendelee.
Afadhali?
Niendelee.
Unawacha hii. Unaenda na hii. Uko sure?
Nita change.
Gani?
Nita change.
Gani? Uende kwa?
Mara ya tatu. Ni sanduku namba 3, ni my 9000, unafikiria my 12, unageuza ama ni this mystery box. Gani?
Patie hiyo mboga.
Yes.
Patie hiyo.
Kwa mara ya pili nauliza, mara ya pili nimekuuliza. Kwa mara ya tatu na mwisho ni huyu.
Ni huyo.
Vuta hiyo sanduku. Merry Christmas. Big man.
Bado kidogo.
Endea. Ngoja. Ulikuwa mangu watu wenye sema hataki namba 9.
Nawekelea 7.
Wazimu yangu yongeze shilingi 10,000 hapo. 11, 13, 14. Ulisema wewe unataka mamia kwenda juu, si ndio? Mimi nahesabu tu. 15, 16, 10, anaenda na hii. Si alitaka, anaenda na hii. Na simtobi. 17, 18, 10, hii ndiyo anaenda nayo. 20. Si unataka Christmas? Si umeona? 21. Si umeona namba 7 ndio sawa?
Namba 7 niko sawa nayo mimi.
Kwa hii pesa. Na sasa naongea bila huruma. Na kuna kitu pia Wavinya amewacha. Wavinya amewacha sanduku hapa. Na iko na kitu. Hebu shika ufeel kama kuna
Mimi niko sawa na hiyo namba 7.
hii mnaniachia?
Mimi sitaki. Kama Mungu amenipangia hiyo, sawa, well and good.
Chukua namba 2.
Mimi nachukua hii, naekelea hapo.
Peter, nimetoa Wavinya hapa, nikuweke hapa. I'm giving you 21,000 Kenya shillings. Peter, umeshika sanduku yangu kwa mkono yako. Bado unanipinga.
Acha nichukue namba 7.
Petro! Hauoni, hauoni, haoni. Hata kama nipatie. Mara ya tatu. Hii hata sikwambii ingine. Hii. Hii yako. Hii na nataka aende nayo. Ama unachukua my 21,000 ama mystery box ni yako. Number 7, umekwama.
Mimi nataka namba 7, nimeridhika nayo.
Mara ya pili nakuuliza, nataka tuende haraka, mimi nataka utoke nayo.
Chukua namba 7.
Namba 7 kabisa.
Haya.
Hey. Hey. Hana naogopa kusema ya tatu. Unachukua gani? Kwa mara ya tatu. Weke.
Hiyo.
Hey, mtu wa Manchester chukua. Hey. Hey. Ndio hii. Hata hiyo hutaki. 21,000 ndio hiyo. 22, 23, 24. Sijakupenda sahi, nilikupenda ukiwa pale. Jameni, toka. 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 Hey! 20 ngapi?
24.
24, nikaongeza 25. Niambie ni mapenzi gani hii? Ai. Pako nampatia alama ya 25th. Angalau atoke kwa namba 10. Ulikuwa umenirudisha roho.
Kuna haja hata nikuongeleshe? Hata kuna haja nikuongeleshe? 25,000 unaiona fully box, angalau unaiona kinusunusu, na uko na imani yangu. Namba 10 hauioni, hauinusi, hauigusi, hauijui, na unakuwa nayo.
Nimeiona namba.
Umeiona namba 10, unaichukua? Hautaki? 25,000 Kenya shillings ni namba 10, namba 2 yangu, namba 12. Mwezi wa Disemba niligusa the golden number. Unachukua the mystery box ama unageuza? Gani unaenda nayo? Mara ya pili, namba 10, 25,000 Kenya shillings, mystery box ambayo nitakusomea hiyo hii, ama unageuza, hiari yako. Ni gani? 10 ni huyu huyu gani? Na pia hii bado iko.
Namba 10.
Shika hii, gusa tu. Kama uitaki nirudishie. Lazima muone aliikataa. Vuta namba 10. Vuta namba 10. Vuta namba 10. Namba 7, namba 1 na namba 10 zimeenda. Yako iko kwa star 419 hash au tushinde.com. Tuonane baada ya break tukireveal hii na chenye wanatoka nayo. Dial star 419 hash option 1 ucheze Tushinde Lucky Box. Pia wewe uangukie yako. Wewe, saini saa ngapi unafungua hiyo gate? Ni watchman alikuwa anatoka na gari yake. Watchman ametoa gari wapi? Yawasi ameshinda kwa star 419 hash. Iko Probox kwa star 419 hash. Gambling is addictive, not for persons under the age of 18 years. Shika hii makasi. Nataka tuikate sisi wenyewe, si ndio? Haya, kata hapa. Kuna kitu? Kuna kitu kingine imebaki?
Hapana.
Haya, simama hapa. Mulikataa mystery box yangu ambayo ilikuwa na
Wow.
120,000.
Kwanza ningeichukua.
Wewe thousand. Nilikupatia shilingi ngapi?
8,000.
Kwa kukataa hiyo yote unatoka na 5 packs za braids na beads. Peace nakwambia unataka kung'ara kwa bora. Kwa kukwama na sanduku namba ngapi?
Number 1.
Number 1. Na iko bid pia inaongezeka hapo juu. Hapa hapa. Shikilia hapo hapo. Kukiwa na mwenye ako na juu yako, tunakutana kwa spin corner, sawa? Rudi kwa stand. Umeona vile Wavinya ametumia makasi? Amekata mystery box. Unatoka hapa
Yes.
na 100 mountain bike na bagi yake ya mgongo. Yes! Yes, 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 yes. Simama hapo. Hebu ishike, hata sitaki kushika zawadi yako. Iko penyewe ama iko?
Iko sawa?
Nice almost. Shikilia. Bas. Wekelea hapo kando. Nice. Wale wa mamia sasa wakuje. Wale wa 100,000 and above sasa wakuje. Si ndio? 120,000 ulikataa. Kwa kukataa kuchukua my 25,000 Kenyan shillings. Shika makasi.
Kwa sababu unaenda kukata na shoka. Unatoka mahali hapa. No one.
100,000.
Si 10,000. 100,000.
Asante.
Ulikuwa unahitaji hii? Inaenda kusaidia wapi?
Naenda kusaidia watoto wa dada yangu na pamoja na wangu. I'm going to pay them school fees.
Nyosha mkono. Christmas yako inaanza na 100,000 Kenyan shillings. Yes! Yes! Kila mtu ametoka na yake, ikiwa pia Wavinya unaingia naye kwa spin corner. Wavinya, wewe ndio unapata chance ya kujiredeem hii Christmas, si ndio? Uko tayari kuspin?
Ndio.
Twende nayo, zungusha hiyo kitu. Unataka iangukie nini?
25.
25. Acha tuone, imepita, bado uko na nguvu ya kupata 25.
Ndio hiyo.
1000 imepita, 150 inapita. Umeangukia nini?
150.
150. Wavinya, kuja. Hata nyinyi, you guys pia join us, join us, join us, join us. Eh? Wabaiskeli na wa pesa. Niko na deni yako ya shilingi ngapi?
150.
150. Hata ungesema 150,000. Iko 50 na iko 100 hapo.
Hii ni sukari tu.
Sukari peke yake? Hapana, sukari haitoshi. Wacha nikupatie ka kitu kingine angalau pia wewe. Ha? Christmas haiwezi enda hivyo, si ndio? Iko jogoo, si ndio? Sasa Petro pia amekasirika. Petro, wewe pia umefurahi?
Niko furaha sana.
Wewe pia umefurahi?
Kabisa.
Kila mtu aletoe furaha yake bwana. Madamu wa 100, huyo ndio mzazi, si ndio? Nyote, thank you so much for kushiriki na kukuwa part of this beautiful show, si ndio? Twende tukaangushe zawadi za nje. Cheza Spin Corner sasa hivi kwa star 419 hash option 5. Msimu wako wa bahati ndio huu, na usiwachwe nyuma kupitia star 419 hash au tushinde.com. Karibu kwenye Tushinde Festive. Merry Christmas! Hizi vitu ziko. Kubali nikubishie kupitia star 419 hash. Twende nalo. Twende. Tuko home of the champions na niko hapa Chebarus kumwona Nelson. Twende apate zawadi yake. Twende, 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 twende. Nelson.
Hey.
Wewe ndio unafanya nashindwa kuita hii.
Hey, karibu sana bwana.
Uko aje?
Niko poa.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Uko peke yako?
Niko hapa.
Oh! Hello. Mko aje? Unajua mzee anacheza Tushinde?
Ndio nimejua leo.
Uongo. Hajai kukwambia. Uwe, Nelson, leo nimekushitaki. Umepanga aje Christmas?
Christmas ndio natafuta tafuta.
Nimetoka all the way from Nairobi na nimekuja kwa sababu ya Nelson. Christmas yako lazima uikule vizuri, si ndio?
Asante.
Nelson, uko tayari kupokea Christmas yako?
Yes. Niko tayari kabisa.
Letea Nelson Christmas yake. Leta. Merry Christmas.
Hey, nimeshukuru sana.
Bas.
Hey.
Eh? Christmas ni yenu, ushindi ni wenu, na usaidizi ambayo inatoka hapa nje kutoka kwenu pia ni wenu. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Time is ticking and this beautiful Probox deserves a home. Je, umeshiriki?
Dial *419# option 4 uingie kwenye draw ya kujishindia hii moti. And on the 3rd of January tunatangaza mshindi wetu. And you know what? Inaweza kuwa wewe.
Mtu amesema Krismasi yake anataka tu malazi na chakula. Anajiita Lydia na ndio maana imenifikisha hapa Igoji, Meru County. Situna tukamwone. Lydia.
Yes, karibu mgeni.
Lydia, Lydia. Na unakaa smart sana.
Ah, asante, karibu mgeni.
Hii ni chakula gani unataka?
Karibu sana.
Umeniambia unataka malazi na chakula. Nini hii?
Ah, malazi.
Na chakula.
Na chakula kila kitu.
Give me the story. Ni nini inafanyika?
Unaona, mzee aliaga kitu 10 years ago, akaniachia watoto 7. Hao watoto wote hakuna mwenye ako na akili timamu. Kuna mmoja ako kwa wheelchair, anaitwa Misheni.
Anaitwa nani? Misheni yako wapi?
Ako hapa kwa mboma hapa.
Naweza nikamwona?
Karibu sana, twende umuone.
Twende nimuone huyo Misheni huyu.
Sasa huyo ndio Misheni.
Misheni. Habari.
Yuri.
Niambie story ya Misheni.
Alikuwa amezaliwa akiwa mtoto mzuri, ako na health mzuri, kaanza kugonjeka kidogo kidogo, mara tumbo, kichwa, akapelekwa hospitali tu kidogo kidogo. Sawa, akaambiwa apelekwe hospitali kubwa, wakashindwa na
Shida unaniambia ilikuwa nini?
alianzia tumbo, tumbo ikatibiwa ikapona, saa ikakuja miguu.
So Misheni ako anaishi wapi?
Anaishi hapa, hapa ndio anaishi.
Hapa ndio Misheni anaishi. Naweza nikaona maisha yake
Kuja karibu, karibu uone.
hivi ndio anaishi.
Hapa ndio anaishi. Before nimletee ka mattress, alikuwa analalia hii mbao ikiwa hivyo.
Na hii ni nini? So na lazima nitumie kijiti.
Sasa si kijiti, hata hawezi akajitoa kwa kitanda. Sasa hii kashimo unaona hapo ni pale anajisaidia. Akiwa kwa kitanda anajisaidia tu akiwa hapo. Hata vangi nguo, akuangi na nguo. Kuna kambaketi imewekwa hapo chini. Hiyo ndio choo yake.
No, hii
Yes, hiyo ndio choo yake. We improvised, tukaweka pipe kwa hiyo bucket, ikaenda huko kwa shamba. Sasa akijisaidia hapa, hiyo brother yake anakuja anaweka maji, anakoroga, inateremka na hiyo ka pipe.
kitanda yake ndio choo yake.
Ndio everything, everything.
Misheni anataka Christmas gani?
Anataka Christmas ya kanyumba kazuri, anataka chakula, anataka mavazi.
Thank you for believing in us. Wacha tuone nini tunaweza fanya Misheni. Misheni? Ah. Unasemaje? Nyumba unaona itakuwa sawa?
Sawa sawa.
Mission yetu sasa ni kuextend nyumba. Tayari ishaanza kupata sura, ishaanza kupata ukubwa. Niko sure na kazi ya mafundi na wanakijiji. The only thing siko sure nayo ni matandiko ya huyu kijana. Lydia, uliniambia kwamba ulikuwa unataka huyu jamaa apate chakula, na nilijaribu nikabeba kachakula kidogo, ilikuwa ndani ya gari. Naweza nikaletea jamaa chakula yake sasa?
Tutashukuru.
Tulia hapo. Misheni, wacha tuletee wewe chakula. Haya. Nimesema hiyo inahitajika.
Sana.
Barua amepatiwa ndoo mzima.
Sema ukweli, mimi hata sina once, siwezi nikaona once za kusema we are very much grateful.
Tumefurahi kabisa, mmefanya kitu ambaye hatujaona kwa hili hapa.
Christmas yake itakuwa aje?
Itakuwa sawa kabisa.
Atakula?
Atakula.
Atakunywa? Atalala? Kuna kitu moja najua hata yeye mwenyewe hawezi niambia. Gitari, kuja hapa. Wakati yako kwa hiyo nyumba yake, ni shida gani ulikuwa unapitia sana?
Ni ile ya choo.
Eh?
Ile ya choo pale.
Choo. Ndugu, kuanzia leo hiyo shida hautakuwa nayo. Hii ndio suluhisho. Shika hapo.
Kila wakati Mungu ni mwema.
Misheni sasa ako na gari mpya. Utamu ya hii gari ni moja. Iko hivi. Hii ni gari, atazunguka nao mahali popote anataka kuzunguka nayo, na iwapo anataka kuitumia kwa haja, iko this. Sasa hata nyuma, mbele, kando ya nyuma, nyumba ya ndugu yetu, mtu anaweza akatembea. Urefu wa hii gari na urefu wa hiyo kitanda ziko more or less zinakaribiana. Yeye kutembea tu na mkono kutoka na kupanda hapo na kumaliza shughuli na kujirudisha ni rahisi. Situkubali mwenye nyumba ingie ndani ya nyumba yake. Ikoje?
Sawa sawa.
Eh? Sasa utalala safi. Kitanda yako umeona. Kuna shelf nimewekea wewe pale. Sasa vitu zako itakuwa rahisi. Unanyosha tu mkono unashika tu. Kuna dirisha moja pale na dirisha nyingine tumeweka hapa. Iko sawa sasa? Angalau itashikilia mahali. Shukrani zote ni zako wewe mchezaji na mtazamaji wa Tushinde. Familia Micheni, mnasema aje?
Tushinde na
Merry Christmas! Ni nini hiyo unafanya? Afande, ninaiba gari. Kwa nini unaiba gari? Kwa sababu sina gari. Chukua hiyo simu. Si kuna gari kwa *419#. My friend, unajua vile kupata gari ni rahisi. Unaona nini hapo? Probox. See you get your own car. Afande, sijajua hii. Hiyo ni gari yako wewe mwenyewe, unaweza ukajishindia. Space iko kibao, unaweza fanyia nao biashara yako wewe mwenyewe. Umewekewa mpaka ngoma ndani ya gari. Security features ziko. Kamera ya mbele, kamera ya nyuma, mpaka reverse cameras. Rims za hiyo gari umeona wewe? Hii bado unaiba.
Hii sitaiba tena.
Na ni gari ya 1500 cc. Pocket friendly. Usiwahi sema hujui kupata gari.
Nimesikia afande.
Toka hapa. Tumesema aje?
*419#.
Nitasikia tena. Hautasikia. Majamaa, kuna mtu ana dial *419# option ya 4 saa hizi, na 3rd of January namletea hii gari baada ya kumtangaza kama mshindi. Ni wewe? Tutajua.